Chama cha NLD kimezindua kampeni zake za kitaifa mkoani Tanga, huku mgombea wake wa urais Doyo Hassan Doyo akiahidi kuwapatia wavuvi wa mkoa wa Tanga meli kubwa ambayo itasaidia kwenye swala la uvuvi. Akizungumza kwenye uzinduzi huo, Doyo amesema.
Haingii akilini. Tumezungukwa na bahari, halafu hata kiwanda kimoja cha kusindika mazao ya samaki katika miaka 64 ya uhuru hakuna katika jiji la Tanga. Hii ni aibu. Mkinipa urais, tutanunua meli kubwa ya uvuvi itakayoenda maji marefu kwenda kubeba samaki wakubwa ili kusindika samaki. Tunauza kwa bei ya dola kwenda nje, tuna export, mnapata fedha za kigeni, vijana wenu wanapata ajira kutokana na bahari, lakini pia tutakwenda kulipa deni ya taifa. Nikiwa rais, nitalipa madeni ya taifa katika kipindi cha miaka 5. Tauza dhahabu, gramu moja ni shilingi 280,000. Gramu hii ya ria tumechimba gramu 20,000, halafu ziko pale BOT. Kuna haja ya kwenda kukopa? Unatumia akili ndogo tu kuongoza nchi. Maana yake mtakuwa ni nchi ambayo mnaishi kwa raha.
Lakini pia Doyo akazungumzia kuhusu dira ya chama hicho ambayo watakwenda kuitekeleza endapo atapewa ridhaa na wananchi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ndiyo dira ya chama chetu. Endapo tutashika dola, tuna misingi sita ya kuwaongoza Watanzania. Msingi wa kwanza, uzalendo, haki na maendeleo, na haki ya usawa kwa kila Mtanzania bila kujali jinsia, kabila, dini au hali yake ya kiuchumi. Mbili, uwajibikaji na uongozi unaozingatia maadili ya kitaifa. Tatu, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi na kijamii. Nne, kuhifadhi na kuongeza thamani ya rasilimali za taifa kwa vizazi vijavyo na vizazi vya sasa. Tano, ujenzi wa taasisi imara zenye kuwajibika kwa wananchi. Na sita, maendeleo yanayozingatia mazingira na matumizi endelevu ya teknolojia.
Kwa upande wao wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge kutoka bara na visiwani nao wakaelezea ahadi zao ambazo watakwenda kufanya endapo watapata ridhaa ya wananchi.
Majina anaitwa Rajabu Zakaria. Ndugu zangu, ni mgombea wa jimbo la Handeni mjini ubunge. Tarehe 29 twendeni tukafanye kweli, tusiende kufanya makosa. Asanteni.
Kwa majina naitwa Sabra Anthony Masanza, ni mwenyekiti wa vijana taifa, lakini pia ni mgombea wa ubunge jimbo la Kivule, jimbo jipya. Tunasema jimbo jipya, Kivule mpya na mbunge mpya. Lakini pia naomba kura zote tarehe 29 msiende kufanya makosa, ziende kwa mgombea wa urais Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, kwa Mheshimiwa Doyo.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Mwikalo, ni mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Tanga mjini kupitia chama cha NLD. Ndugu zangu, kwanza nikishukuru chama changu kwa maamuzi ya kuzinduliwa kampeni katika jimbo hili la Tanga. Ni heshima kwangu kwa sababu mimi ndo mbunge mtarajiwa wa jimbo hili. Kwa hiyo uzinduzi huu una manufaa zaidi na mimi nashukuru sana kwa hilo kwa chama changu.
Katika mkutano huo, Doyo aliwatambulisha wake zake wote wawili ambapo walijitokeza na kumwombea kura kwa wananchi.
Nimesimama hapa mbele yenu kumwombea kura tarehe 29 tukamchague Mheshimiwa Doyo.
Mnaona jinsi gani alivyokuwa na upendo jamani. Wake wenza tunapendana. Tunaomba mumpe mume wetu kura za ndio. Msifanye makosa. Tarehe 29 tuna tiki.
Asanteni.
Kutoka hapa mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.